Ukumbuke kwanza, kuna minyororo, kuna minyororo. Hiyo minyororo iliyowekwa ulimwengu wa roho, hiyo minyororo kazi kubwa ni kuwafunga Wakristo wa kweli wanaosimama kwenye maombi. Wakristo wa kweli wanaosimama kwenye maombi, kuna minyororo ambayo inaweza ikawafunga. Wanaweza wakawa wana uhuru wa vinywa vyao kuvitumia, lakini wamefungwa uwezo wa utendaji wa ndani. Ndio maana minyororo inaweza ikakusababisha ukawa hali ya uombaji, lakini uombaji wako ni ule ambao sio mzito, sio uombaji wenye kuashiria zile nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Unaomba lakini hakuna chochote kenye kutokea. Unaomba lakini uko mwepesi mwepesi. Unaomba lakini hakuna ishara yoyote unayoisikia. Unaomba kwa muda wa kutosha, lakini unaona kama vile bado una kiu, maana nguvu za Roho Mtakatifu hazijatiririka ndani yako. Kwa hiyo maombi yako yanakuwa hayana uwezo wa kutosha kuziharibu zile falme za giza, nguvu za giza, na kuvunja vunja ile minyororo ambayo shetani amekufungia au amekufungia kwenye sehemu fulani. Ukumbuke kwamba kila shida iliyoko juu yako, hiyo shida shetani amekufungamanisha na hiyo minyororo ndani ya hiyo shida. Hiyo shida unayoiona, kumbuka hiyo shida, kuna minyororo ambayo shetani amekufungamanisha na hiyo minyororo na hiyo shida iliyokukandamiza kiasi cha kwamba hauwezi kutoka leo wala kesho. Lazima mwenyewe uamue kutoka ndani ya kwamba Mungu, nimeamua, nimeamua. Na wakati unasema umeamua, na shetani naye anasema nimeamua kukufuatilia sawa sawa. Unaposema nimeamua kusimama, na anasema nimeamua kusimamia vizuri. Unaposema nimeamua, nimejitoa kwa dhati, na anasema nimejitoa kwa dhati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dhati yake kumbuke, haiwezi kafanana na ya Kristo. Kristo ameutoa dhati, amejitoa mpaka amejitoa kuwa kafara kwa ajili ya kwamba wewe uokolewe. Yeye anajitoa kwa dhati,